Msanii kutoka record label ya WCB Zuchu ameweza kuandika mazito yale ambayo anayapitia kwa sasa hivi katika maisha yake ya kawaida kupitia Instagram story yake. Amewachia ujumbe mzito sana ambao mimi nitakusomea hapa ili uweze kufahamu kila ambacho amekiandika Zuchu, kama ni moja ya maisha halisi ambayo anayapitia sasa hivi, ingawaje watu wengi wamekuwa ni kama vile hawajui anaipitia hali gani. Tumezoea kumuona Zuchu akiwa ni mtu fulani hivi mwenye furaha sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tulimshuhudia kwenye birthday party ya Diamond Platnumz, lakini wengi wakaamini kwamba furaha iko pale pale, mapenzi yao yana amani kabisa, lakini kumbe yaliyomo ndani watu wengi wamekuwa hawajui. Sasa kila ambacho amekisema Zuchu ama amekiandika Zuchu kupitia Instagram account yake, mimi nitakuwekea hapa ili mwisho wa siku uweze kufahamu, na baadaye utakuja kunipa maoni yako kutokana na hiki ambacho amekiandika Zuchu. Lakini pointi ya msingi mimi ninachokuomba ni wakati wako sasa hivi wewe kwa kupata taarifa mbalimbali za ukweli na uhakika. Kwa hiyo hii ndio channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote hizo mapema zaidi. Sasa cha kufanya ili kutokuzikosa video zinazofuata ni wakati wako sasa hivi kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kila ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa. Sasa kama ambavyo nimeweza kukwambia kwamba watu wengi wamekuwa hawaamini kila ambacho Zuchu amekuwa akisema kwamba anakipitia. Mara nyingi wakiona ameposti akiwa na furaha katika ukurasa wake pengine wa Instagram na peji zake za mitandao ya kijamii mbalimbali, basi watu wamekuwa wakichukulia kwamba mambo ni shwari kabisa. Sio wao tu, hata mimi pia kuna wakati nimekuwa nikifikiria na kuona kwamba okay, kumbe itakuwa mapenzi yao yako moto zaidi. Lakini kila ambacho ameweza kukiandika Zuchu kimekuja kuvuta taswira mpya kwa watu wengi, kwa sababu ni kama vile walikuwa hawajui kila ambacho ameweza kukiandika Zuchu kama kweli anakipitia, na ujumbe huu umewacha watu wengi sana na mshangao, kwani hakuna aliyekuwa na subiria ama aliyekuwa na amini kwamba kuna kitu kama hiki ambacho Zuchu anakipitia. Sasa acha mimi nikusomee huu ujumbe, alafu nije nikwambie mawili matatu ambayo pengine ulikuwa huyajui, ambayo pengine anathibitisha kwa namna moja ama namna nyingine hiki ambacho Zuchu ameweza kukiandika hapa. Sasa acha nikusomee ili uweze kufahamu nini hasa ambacho Zuchu ameweza kukiandika. Ameanza kama ifuatavyo: sitaki mniharibie mudi yangu, acha mziki ndio uwe furaha yangu, mapenzi na waachia. Alafu baada ya hapo akaweka emoji ya kulia. Kisha Zuchu akaendelea na kila alichokiandika kwa kusema kwamba si mmeamua basi sawa, then akaweka emoji ya mikono kama kushukuru fulani hivi. Alafu akaendelea kwa kusema kwamba kuna muda nakaa chini peke yangu chumbani nalia sana, lakini najipa moyo kwamba haya yote yatapita bila mafanikio. Nimekuwa mtu nisiyesahau, nimekuwa mtu nisiyeshaurika kwa sababu ya mapenzi, kisa mtu fulani, lakini bado thamani yangu haionekani. Akaendelea kwa kusema kwamba nifanye nini ili nisahau mapenzi mimi? Baada ya hapo akaweka emoji ya kama vile mtu aliyeachwa, ni kopa yenye alama fulani hivi ya mkato katikati, ziko mbili. Alafu akaendelea na kusema kwamba nimechoka, nimechoka mimi. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba nakumbuka maneno ya mama yangu, nabaki nalia. Leo sijui hatima yangu leo sijui hatima ya mapenzi yangu. Najuta kukupenda mimi, najuta kupenda. Najaribu kumlazimisha furaha. Anasema najaribu kulazimisha furaha kila siku, lakini naona moyo wangu bado unavuja damu. Akaendelea pia kwa kusema kwamba please, naomba mnionee huruma na mimi sina furaha kabisa, nalazimisha lakini nashindwa. Akaandika mapenzi yalaaniwe, kisha akaweka emoji mbili za kulia, alafu baada ya hapo akaweka alama ya kopa kama vile mtu fulani aliyeachwa. Sasa hiki ndicho ambacho ameweza kukiandika Zuchu katika Instagram story yake. Kimebeba ujumbe mzito sana, ambapo hapa kuna vitu ambavyo bila shaka inatakiwa uvielewe. Cha kwanza kabisa ni kama vile Zuchu ameweza kutumia mafumbo, kwa maana ukiangalia hajamtaja humu ndani direct ni nani aliyekuwa anamzungumzia, lakini kuna sehemu alikuwa anaweka wingi. Kwa mfano ukiangalia huku mwanzoni ameanza vizuri kabisa, lakini ikafika sehemu kwamba akaandika najuta kukupenda. So hapa inaonekana dhahiri kabisa kwamba alikuwa anamaanisha Diamond Platnumz, kwa sababu huyu ndio mwanaume pekee ambaye watu wengi tunafahamu ndiye baby mama wa Zuchu. Lakini kuna sehemu amekuja kuandika na kusema kwamba Please, naomba mnionee huruma na mimi sina furaha kabisa, nalazimisha lakini nashindwa. Hapa amejumlisha kwa wingi, kwa inavyoonekana hajamaanisha mtu mmoja, kwa maana pengine kama ingekuwa ni mtu mmoja angesema kwamba naomba unionee huruma, lakini ameandika naomba mnionee huruma na mimi. So inaonekana ambaye ujumbe ulikuwa unaenda kwa mtu zaidi ya mmoja, kwa maana kama ni Diamond basi sio Diamond Platnumz peke yake. Hapa ndipo ambapo unakuja kupata picha ya kwamba humndani kuna mmoja alikuwa anatajwa ama anazungumziwa pia kama mlengwa kwenye hiki ambacho Zuchu ameweza kukiandika. Je, ni nani huyo? Bila shaka unaweza kuwa na majibu kwamba naamini kabisa atakuwa ni Aaliyah. Lakini ukiachana na hicho ambacho Zuchu ameweza kukisema, kuna kitu kingine amekigusia hapa kwamba nakumbuka maneno ya mama yangu na baki nalia. Mama yake na Zuchu alimwambia nini Zuchu? Hili ni swali lingine la kujiuliza hapa, kwa sababu inaonekana kwamba kuna ushauri ambao mama yake alishawahi kumpa, lakini Zuchu hakuweza kuufanyia kazi. Sasa hivi ni kama vile amekosa mtu wa kuweza kumpa ushauri, kwa sababu umeona hapo amesema kabisa kwamba nimekuwa sishauriki kabisa kuhusiana na mapenzi kwa sababu tu anampenda mtu fulani. Automatically alikuwa anazungumziwa hapa ni Diamond Platnumz, lakini anasema kwamba Diamond ndio sababu ya yeye kutokutaka kushaurika kwa namna yoyote ile pale. Pengine kuna watu ambao walikuwa wanamshauri na ni kama vile walishakuwa wameenda mbali sana mbele ya muda kwa kujua kwamba pengine ni kitu gani ambacho kingekuja kukuta Zuchu, na ndio maana wakawa wanamshauri kwa namna fulani kwamba pengine pita njia hizi, au hiki fanya, hiki usifanye, au ishi na Diamond kwa namna hii hapa hivi, kwa sababu inaweza kuja kutokea hiki. Kuna siri moja ambayo pengine nadhani Zuchu ndio ambayo inamfanya mpaka sasa hivi anajuta sana, lakini anajikuta hana namna ya kufanya. Nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba moja ya kitu ambacho naamini watu wake wa karibu walimwambia, ambao ndio walikuwa wanamshauri lakini akawa hashauriki kuhusiana na Diamond Platnumz, ni kwamba ilitakiwa awe anaishi kwa makini sana na Diamond, kwa sababu kuna wapo ambao walikuwa na vigezo vingi, walikuwa ni mawife material kuliko Zuchu, walikuwepo na Diamond Platnumz lakini hawakuweza kudumu. Ukimzungumzia mtu kama Zari, unamzungumzia mwanamke fulani hivi ambaye of course ni wife material, lakini pia ni mwanamke fulani ambaye ana deserve. Unamuona kwamba unajiuliza kwamba Diamond alikosa nini kwa Zari. Lakini ndio hivyo tena, siku zote kila mmoja na maamuzi yake, hatuwezi tukajua mengine aliyokuwa yanatokea, lakini ukweli ni kwamba Zari ni mmoja wa wanawake ambao mpaka leo hii kuna watu wengi wanajiulizaga Diamond alikosa nini mpaka akaweza kumwacha Zari, lakini majibu yamekuwa hayapo. So ujumbe wa Zuchu ndio kama hivyo, japo kuna mengi zaidi ya kutafakari kwenye huo ujumbe, lakini kwa hayo machache ambayo Zuchu ameweza kuandika, wewe unadhani kwamba hali ilivyo huko itakuwaje? Kwa maana sio rahisi mtu kuamua kuandika hivi, lakini mimi naamini unaweza kuwa na maoni juu ya hili. Tuandikie comment yako hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata video nyingine zinazofuata. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.